Wanaharakati TV.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu leo katika mkutano wake na waandishi wa habari ametoa tahadhari kuhusu tishio la mlipuko wa Ebola. Kama unakumbuka tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2022, Wizara ya Afya ilipokea taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya wa Uganda kupitia vyombo vya habari juu ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika wilaya ya Mubende nchini humo. Waziri Ummy anatoa taarifa kuhusiana na tishio la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, ambapo amebainisha Tanzania ipo katika hatari zaidi ya kupata mlipuko wa Ebola, sambamba na kutaja mikoa ambayo iko hatari zaidi. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emy Mwaipopo.
Uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani, na tumeonyesha ukaribu ulivyo unaiweka nchi yetu katika hatari kubwa ya kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kiuchumi na kijamii kupitia mipaka rasmi na mipaka isiyo rasmi. Mganga mkuu wa serikali anaweza, sijui kama tutawaonyesha pia, tumefuatilia kuna masoko, kuna biashara za mahindi, kuna mambo mengi yanafanyika kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi mikoa gani iko katika hatari zaidi kwa upande wa Tanzania bara. Tumebainisha mikoa mitano ambayo ipo katika hatari zaidi ya kupata mlipuko. Mkoa wa kwanza ni Kagera, na hivi leo katibu mkuu wangu yuko mkoani Kagera kuangalia utayari wa mkoa wa Kagera wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Lakini wengi tunafahamu mabasi yanayotoka Mutukula kutoka Uganda yanaishia Mwanza. Kwa hiyo Mwanza inaingia namba 2 katika kuwa kwenye hatari zaidi, lakini Kigoma, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tumeangalia watu wanaweza wakafika Mubende akafika Kampala alafu akachukua njia ya ziwa. Lakini pia tunafahamu kwamba pia watu wanatumia maji kutoka Kampala kufika Mwanza. Kwa hiyo mikoa mitano tumeibainisha kwamba iko katika hatari zaidi ya kuweza kupata mlipuko. Lakini tumebainisha zaidi kwamba mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Songwe, Mbeya na Dodoma ipo katika hatari ya kati kwa sababu ya uwepo wa viwanja vya ndege na vituo vikubwa vya mabasi ya kutoka nchi jirani. Tunafahamu sasa hivi kuna mabasi yanatoka moja kwa moja Kampala yanakuja Dar es Salaam, lakini kuna ndege, kuna sana sana ni mabasi na ndege. Kwa hiyo tumeona kwamba sasa jumla tumepata hii mikoa mitano ambayo tumeiweka katika hatari zaidi na mikoa mingine 7 ambayo ipo katika hatari ya kati. Kwa hiyo tunaona kwamba tishio lipo, lakini habari njema ni kwamba hadi sasa hakuna mgonjwa wa Ebola nchini Tanzania, na ndio maana timu ya kitaifa ya kitaalamu iko hapa kama wiki sasa tangu tulipopokea taarifa, inaongozwa na mganga mkuu wa serikali. Na kubwa ambalo tunawaomba Watanzania kupitia kwenu wanahabari, kila mmoja wetu kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu mbaya hauingii nchini kwetu. Ugonjwa wa Ebola uligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 1976 katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Sudani. Na tangu kugundulika kwake kumekuwa na milipuko kadhaa katika nchi za Uganda na DRC, ambapo DRC kwa kweli imekuwa na milipuko mingi zaidi. Na kwa nini licha ya kwamba DRC kuna mlipuko mara kwa mara, lakini hatuogopi? Mara nyingi usafiri kutoka DRC kufika Tanzania sio rahisi. Lazima wapite, wengi wanapita Uganda au wanapita Rwanda au wengine wanapita kwa njia ya Zambia. Kwa hiyo tumeona angalau mgonjwa akitoka DRC kuingia Uganda atakuwa ameshakuwa screened. Kwa hiyo kidogo kuna unafuu, ndio maana kidogo tumeweza kushinda milipuko ambayo imetokea DRC. Lakini milipuko ya Uganda kidogo inaleta wasiwasi kwa sababu ya ukaribu na mwingiliano wa mara kwa mara. Na ugonjwa huu wa Ebola unasababishwa na kirusi aina ya Ebola kama nilivyosema, chenye anuwai 5 ikiwemo anuwai ya Zaire na Sudani ambazo ndiyo zinasababisha mlipuko. Na mgonjwa huu hutokea kwa nadra, sio ugonjwa ambao unatokea mara kwa mara.
Unatokea kwa nadra, lakini una madhara makubwa sana. Na madhara yake ugonjwa huu ni kwamba vifo vinakuwa kati ya asilimia 50 vinafika mpaka asilimia 90. Kwa hiyo lakini sasa hivi kidogo kwa maendeleo ya tiba tunaona vifo kati ya asilimia 50 asilimia 60. Kwa maana nyingine wakipata ugonjwa wa watu 10, basi possibility kwa Kiswahili uwezekano wa watu nusu yao kufariki kutokana na ugonjwa huu. Na ndio maana ni tishio, kwa sababu ukichukulia uviko 19 hata kama wanapata watu wengi, lakini hatukufikia asilimia hata moja ya vifo. Kwa hiyo wataalamu wanaita case fatality rate ni ndogo sana. Lakini huu ugonjwa vifo kwa kweli vinakuwa ni asilimia kubwa. Na especially kama tutashindwa kutambua wagonjwa haraka na kuwahisha kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Dalili kuu za ugonjwa huu ni homa kali, mwili kuchoka, kuumwa viungo vya mwili, vidonda katika koo, kuhara na kutokwa damu katika matundu ya mwili, yaani puani, mdomoni, masikioni, machoni na njia ya haja kubwa na ndogo, hali inayopelekea kifo ndani ya muda mfupi. Lakini juzi mganga mkuu wa serikali na timu yake wamefuatilia. Mara nyingi mgonjwa wa Ebola anakuja na dalili za kuharisha, kutapika na kutoka damu. Lakini juzi imejionyesha kitu kidogo kipya, wanakuja na dalili za homa. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo juzi nilipokutana na mganga mkuu wa serikali nimeelekeza wapeleke taarifa zaidi kwa watu wetu wote wa kutoa huduma za afya, hospitali zote za serikali, vituo vya afya, dispensary, kwamba sasa hivi mtu yoyote mwenye homa asichukuliwe tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutaangalia sana sana dalili ya homa, tutaangalia dalili ya kuchoka. Tumebainisha dalili 5. Kwa hiyo tukisema tusubiri tu mtu atokwe na damu puani, atokwe na damu masikioni, tumeona tunaweza kuchelewa. Kwa hiyo wanapitia tena, kuna kitu kinaitwa standard case definition, ili sasa tusimdharau yoyote ambaye ana homa na ana mwili kuchoka pamoja na dalili nyingine. Na ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayosambaa kutoka kwa nyama kwenda kwa binadamu kwa kula au kugusa mnyama mwenye maambukizi. Wanyama hao ni kama vile nyani, kima, popo na swala. Na ugonjwa huu unaenea kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine kwa kugusa majimaji ya mwili wa mgonjwa, kwa mfano mate, machozi, damu, matapishi ya mgonjwa, mkojo na kinyesi. Kwa hiyo hii ndiyo njia kuu ya kuenea kwa ugonjwa huu. Na mganga mkuu amefanya mawasiliano na mganga mkuu wa Uganda. Ni kwamba na hata ukifuatilia walikula nyama sijui mzoga, wakaumwa, wakaharisha, wakatapika, baadhi wakafariki. Baadaye ndio wanaenda sasa kwenye vituo kutoa taarifa na kufuatiliwa, ikabainika kwamba ni ugonjwa wa Ebola.